Watalii tulio nao sasa, Mheshimiwa Spika, haijawahi kutokea toka tupate uhuru. Ni watalii wengi sana wameingia. Ndivyo hivyo tunavyokwenda kupata mapato mengi sana ya serikali. Mapato yameongezeka kwa kiwango kikubwa, tumemsikia waziri lakini na mwenyekiti wa kamati ameongea hapa. Tunapongeza sana. Lakini tunarudi kumpongeza Rais kwa kufungua nchi yetu kidemokrasia, kiuchumi, lakini sasa nchi yetu inaaminika. Inaaminika kwa kiasi kikubwa. Ni kazi nzuri iliyofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na pia nimefurahi sana na kauli mbiu yao watu wa maliasili inayosema wakati ni sasa. Nawapongeza sana. Lakini Mheshimiwa Spika, tumeona wakati anaongea watalii ni wengi, lakini tunajua kabisa vyumba vya hoteli ni vichache. Niwaombe sasa, tumeambiwa wakati ni sasa. Hii ni fursa. Waheshimiwa wabunge, twendeni tukakope tukajenge hoteli. Huu ni muda sasa wa kuwatangazia Watanzania, wananchi wetu. Hizi ni fursa ambazo tunazitaka. Tukajenge hoteli. Hoteli ya kitalii unaweza ukaweka tu chumba cha matofali ya kuchoma, ukawezeka manyasi na ukapata dola 100, dola 200 kwa siku. Kwa hiyo hii ni fursa, tunakupongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kuendelea kufanya kazi ya kuweka vivutio vikubwa na hatimaye kupata fursa sasa ya Watanzania. Wakati ndio huu, na mimi nakubali wakati ni sasa. Ndugu zangu Watanzania, wakati huu ndio wakati na sisi wa kufanya biashara zetu. Mama amefungua nchi, kwenye nchi yenyewe ameleta maendeleo, lakini anataka na sisi wa Tanzania tupate maendeleo kupitia sekta hii ya utalii. Mheshimiwa Waziri, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Spika, inasema kufikia 2025 tunatakiwa tuwe na watalii 5,000. Naamini sana wizara hii chini ya Mchengerwa kwa kazi kubwa anayoifanya, tunaamini 2025 tutakuwa na watalii zaidi ya 10,000. Na hii itabaki kuwa ni sifa yetu wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, niende moja kwa moja kwenye suala la changamoto ya vijiji na hifadhi. Tumeona changamoto ni kubwa Mheshimiwa Spika, wananchi wanalalamika sana kutokana na sheria ya ardhi na hifadhi kuingiliana. Niwaombe wataalamu wetu, kama alivyotoka mjumbe aliyopita mdogo wangu Mzava, mkae hizi taasisi zote kwa pamoja, mziangalie sheria zenu upya, mziweke vizuri ili kwenda kutoa malalamiko kwa wananchi. Tumemwona Mheshimiwa Waziri Mchengerwa ameenda Mbeya, lakini ameenda Tarime, kulikuwa na shida kubwa, amekaa tena na wale watu vizuri. Kuna watu walikuwa wamesusa wamerudi. Mheshimiwa Mchengerwa, tunakupongeza sana. Nimeangalia mimi mwenyewe kwenye YouTube ukiongea pale Tarime, mbunge umeongea naye vizuri, mwenyekiti wa chama na wale watu waliorudi. Kwa kweli wewe uko kwenye serikali kama waziri, lakini wewe kweli ni mjumbe wa NEC, unaangalia chama chako cha Mapinduzi, na kupongeza sana. Lakini pia kwenye mikakati yenu umetutajia mikakati 10, na kupongeza sana kwa mikakati yote hiyo 10 uliyoitaja, pamoja na ununuzi wa helikopta, kuongeza askari, lakini mmesema kuweka mazungumzo na wale watu waliopo kwenye changamoto, lakini kuwapa elimu. Mheshimiwa Waziri, usichoke. Wewe hii ni serikali yako, lakini ni chama chako. Msichoke na wataalamu wako kuwapa watu elimu kwa utaratibu, kuongea nao kwa heshima na unyenyekevu. Wale ndio wapiga kura wetu, lazima tuongee nao vizuri. Hatukatai kwamba wanafanya makosa, lakini waelimishwe kwa utaratibu. Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Matiko. Tafadhali, umeshazima kisemeo? Kuna mtu kisemeo chake kimewaka humu ndani, kwa hiyo ndio maana cha kwake hakiwaki. Nani amewasha kisemeo? Unaonyesha kwa mkono, sasa sijui unaonyesha wapi. Tayari? Nani amewasha kisemeo mwingine ambaye hajaruhusiwa kusema?
Tayari imekubali Mheshimiwa Spika.
Aya.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nilikuwa nataka nimpe taarifa mchangiaji. Alikoti ilani ya Chama cha Mapinduzi akaonyesha kwamba imeonyesha kwamba kufikia 2025 watalii wao 5,000. Sasa nilikuwa nataka tu nimwambie asiache hiyo figure kaenda hivyo. Kaenda maana kusema 10,000. Target ni milioni 5 kwa sababu sasa hivi tuko kwenye milioni plus. Sasa ukisema 5,000 ina maana unafupisha zaidi na unarudisha nyuma zaidi. Kwa hiyo naomba tu arekebishe vizuri kwamba ni milioni 5 na kuelekea huko kwenye milioni 10, sio shilingi 5,000, sio watalii 5,000. Ni hiyo tu taarifa ndogo sana.
Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah, unaipokea taarifa hiyo?
kwa sababu Esther mdogo wangu nimeipokea, kwa nataka kuonekana tu. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Mheshimiwa Spika, Tunajua wazi kazi kubwa inayofanyika na wizara na tunaendelea kuwapongeza sana. Lakini Mheshimiwa Mchengerwa, umekuwa waziri wa mfano, wewe ni mnyenyekevu, wewe ni mchapakazi, wala uinui mabega yako juu. Ukikuta missing call ya mtu hata uko busy jioni utampigia. Tunakupongeza sana. Mheshimiwa Spika, niongee kuhusu Tabora. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, naomba uandike kwenye kalamu yako. Katibu Mkuu humu tena umeoa Tabora, tena umeoa ukoo wa Fundikira, tunaomba uandike haya nayoyaongea. Mheshimiwa Spika, Tabora hakuna watalii hata kidogo. Tuna vivutio vingi. Cha kwanza, tuna mbuga ya Ugala, hakuna hoteli nzuri, hakuna barabara ya kutupeleka huko Ugala, hakuna mawasiliano kwa maana ya simu. Tunaomba sana Mheshimiwa Waziri uliangalie hilo. Lakini mtulinki na ofisi za tours za Arusha na wapi, watu watakapokuja waelekezwe maana ya Tabora, waelekezwe Ugala na kadhalika. Mheshimiwa Spika, Tabora tuna ngome ya jeshi ya Mjerumani ambayo sasa hivi ni ngome ya jeshi. Kuna handaki linatoka chini kwenye ngome mpaka railway station. Walikuwa wanakamatwa watumwa wanapelekwa kupandishwa treni chini ya ardhi. Tunaamini hiyo itakuwa utalii mkubwa mkiamua kuutangaza. Mheshimiwa Spika, kuna Waarabu walikuja pale kwa ajili ya kukamata watumwa, wakajenga jengo kubwa ambalo walikuja kukaa David Livingstone, na alikuwa anachukua watumwa kutoka Kongo, kutoka Rwanda, kutoka Burundi na Kigoma, wanafikia pale Tabora ndio wanasafirishwa kupelekwa Bagamoyo, Zanzibar na hatimaye Uarabuni. Vyote hivyo ni vivutio vikubwa sana ambavyo katika mkoa wetu wa Tabora vipo. Lakini Mheshimiwa Spika, 1958 ulifanyika mkutano mkuu wa TANU pale Tabora na kujenga mnara ulioandikwa uamuzi wa busara. Ndipo palipotokea vuguvugu la kupata uhuru mwaka 1961. Vuguvugu lile lilitokea mkoa wa Tabora, tulipiga kura tatu ya Muasia, ya Mzungu na Mwafrika. Mwafrika alishinda na baba wa taifa alihutubia mkutano ule kwa mara ya kwanza, alitoa machozi. Huo ni utalii mkubwa sana Mheshimiwa Mchengerwa. Tunaomba muendelee kutangaza, watu waje waone chimbuko lao la uhuru wa Tanzania lilitokea wapi. Kuna mnara mkubwa ambao hautengenezwi sasa umebakia, lakini kuna jengo lilofanyika mkutano mkuu wa TANU 1958 wa kuhakikisha msingi watu wa kupata uhuru ulitokea pale. Yote ni vivutio. Lakini tuna mtemi wetu anaitwa Fundikira ambapo ameoa katibu mkuu Abasi. Pale opposite na nyumba yake kuna mlima Mheshimiwa Spika. Ule mlima kuna siku aliuziwa yule mzee. Sasa anakwenda kwenye ule mlima kwenye matambiko. Kila alipokuwa akikanyaga ardhi ule mlima, alama ya nyayo za miguu yake zinabaki. Ni jambo kubwa sana la kufikirisha. Unaweza ukafikiri kwa binadamu wa aina gani, lakini alikaa chini akapiga ngoma zake za matambiko, makalio yako pale na ile ngoma na fimbo vilitokea pale, havifutiki, viko pale. Kwa hiyo yote hiyo ni utalii mkubwa sana. Mimi namshangaa Dr. Abbas kwa kunyang'anya mke kwa sababu haututekelezei mambo yetu ya Tabora. Na hapa ni kwao kabisa na mke wake. Kwa hiyo tunaomba sana ili ni jambo kubwa la utalii na litekelezwe. Mheshimiwa Spika, nimesema kuhusu David Livingstone. Lile jengo lipo, waliokuwa wanahifadhiwa watumwa wanapelekwa kwenye ngome ya jeshi la Ujerumani ambayo sasa hivi ni ngome ya jeshi. Kuna njia chini kwa chini inaenda inatokezea railway station, ndio walikuwa wanabebwa watumwa kupelekwa humo. Ile njia kwa sasa naambiwa imeharibika, lakini Mheshimiwa Waziri, mkiifuatilia ile njia ni kivutio kikubwa sana. Wajerumani wengi watakuja kuona jengo lao la utawala, ngome yao ya jeshi, lakini na njia iliyokuwa ikibeba watumwa kupeleka huko. Mheshimiwa Spika, kuna njia kuu ya watumwa waliokuwa wanapokelewa kutokea Burundi, Kongo, wanapitishwa sehemu inaitwa Utusini. Walikuwa wakipita wanapanda miembe, ndio maana mnaona Tabora kuna miembe mikubwa. Kuna Tabora Boys alisoma baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere, mpaka leo bweni lake lipo, ukienda utaliona, na kitanda alichokuwa analala Mwalimu Nyerere kipo mpaka leo. Ni utalii mkubwa sana kwenye nchi yetu. Lakini kuna shule ya St. Mary's leo inaitwa Mihayo Sekondari, ndiyo alifanya kazi ya kufundisha akiwa mwalimu kwa mara ya kwanza pale. Mheshimiwa Spika, wote huu ni utalii mkubwa ndani ya mkoa wetu wa Tabora.
Dakika moja malizia.
Lakini mheshimiwa, kuna wilaya yetu ya Kaliua, kuna tatizo kubwa la vijiji vya Usinge na Kakoko.
Dakika moja mheshimiwa.
Hivi vijiji vilipitiwa na mawaziri wanane. Wale mawaziri walisema Kakoko, wale mawaziri walisema wananchi wale waongezee eneo kwa sababu kuna kaya 1300. Lakini kinachotokea sasa wanaambiwa wahame pale. Na nimemsikia Mheshimiwa Waziri anasema yale yote aliyosemwa na kamati ya mawaziri wanane yaendelee kuwa vile vile.
Haya.